Selection.
Tatu tuko na AliKiba exclusive interview, na hii ni of course ni mazungumzo ya simu. Yeye yuko Abuja, Nigeria, mimi niko Dar es Salaam, Tanzania, 88.5. Tumemwona AliKiba amekwenda Nigeria na tukaona story nyingine kwenye mitandao. Oh, AliKiba amekwenda kumalizia albamu yake, sio anafanya makolabo na mastaa wa Nigeria, na tunajua AliKiba alituahidi atatuletea album hata Juni inaweza isifike. So kupata ukweli, Countdown ya Amplify ikamvutia waya. AliKiba, karibu kwenye Countdown.
Yenjwa vipi?
E bana, shwari.
Swali.
Unakula maisha tu. Da.
Niko Abuja hadi. Niko Abuja, my friend.
Abuja. Abuja, my brother. Uko na timu ya watu wangapi? Umekwenda na timu yako ya watu wangapi?
Watu wanne.
E bana, na unakaa kwa siku ngapi Nigeria?
Wiki moja.
Wiki moja. E bana, mimi nimesikia kwamba bana Ali ameenda Nigeria kwa ajili ya kumalizia kutengeneza albamu yake, anataka itoke vizuri kabisa.
Yeah.
Ni kweli?
Ah, hapo sasa kila kitu yani, si nimekuja huku na business nyingine kabisa.
Okay, so hamna chochote ambacho unakifanya hata cha marekebisho ama kuongezea kwenye album kwenye safari yako ya Nigeria?
Labda kuongezea tu tracks zingine na nini, lakini hakuna kitu kingine cha zaidi ambacho tunaweza tukasema kwamba tukaongeza kwenye album. Kuna tracks tu tunaweza kwenye library. Unajua muda mwingi nakuwa na rekodi nyimbo zangu na nazihifadhi. Kwa hivyo bado tunaendelea na recording.
Okay, na
Hiyo album iko tayari.
umesema safari yako ya Nigeria ni safari inayohusu mambo mengine tu tofauti kabisa na album. Unaweza kushare na sisi if you don't mind?
Siwezi kushare kitu gani exactly nimekuja kufanya, lakini ni positive sana yani, kwa inahusiana na mambo ya muziki vile vile.
Yeah.
Mpaka sasa hivi tunaenda vizuri, lakini nasema hivi ni kwa sababu hii next time kuja kupata exclusive, watu wajue kitu gani tulikuja kufanya.
Okay. Okay, sawa.
Yeah.
Na lakini umeonekana uko studio kama recording studio hivi unarekodi.
Hayo ndio maisha yangu sasa, Millard. Maisha yangu yani yako hivyo, nikilala nikiamka na rekodi, nikimaliza kula na rekodi, yani hivyo, yani nikichill kama hivi napata muda kidogo napumzika, nikimaliza na rekodi. Hata nyumbani kwa hivyo hivyo.
Kuna mastaa wowote wa Nigeria ambao una mpango wa kukutana nao kwenye wiki moja ambayo uko Lagos, I mean Abuja?
Sina mpango, lakini tayari mpaka sasa hivi tumeshakutana nao. Tumeshakutana nao wachache.
Kama nani na nani?
Yeah, lakini sio kusema kwamba nimepanga kwenda kukutana na watu fulani. Nimekutana na Rude Boy, nimekutana na Patoranking, nimekutana na Singer, nimekutana na Mike Queen, nimekutana na nani tena mwingine. Yaani mwingine nimekutana naye Mike Queen na mwingine si nani. Sawa kidogo. Singer pia yuko anakuja. Kutana naye leo.
Okay, na hao wote walikuwa kwenye plani yako ama imetokea tu?
Labda amesikia niko, nimekuja kumtembelea, tumeenda kuonana, amenialika wengine.
Okay.
Lakini Patoranking nimekwenda nikamsurprise, yes.
Okay, sawa. Na miongoni mwa hao kuna watu ambao wanafanya nao kazi?
Siwezi kusema.
Okay.
Unajua muda mwingine ni friendly tu, yani kiurafiki zaidi, mnajuana, labda tulikuwa tuna chat, maana mara nyingi huwa na chat na wasanii.
Yeah. Okay.
So if wanasikia niko wananitafuta hivyo.
E bana, lakini unajua bana, ahadi yetu ile ya Davido wale kuchekiga akisema bana, mimi Davido akisema lazima atafanya kazi na AliKiba bana, ni ahadi ambayo unajua mashabiki wako wengi sana wanaifuatilia. Na sasa hivi uko Abuja, umemcheki pia Davido au yeye amekucheki labda?
Hajanicheki na mimi bado sijamcheki, but I don't think kama yuko town.
Yeah.
Ila kijana wake yule amesema atamcheki.
Yeah.
Jana nimemuulizia nikafikiri yuko mjini, lakini angekuwa yuko around, nafikiri angenicheki, angenitafuta.
Okay. E bana, AliKiba, all the best uko Nigeria, na sisi tunakutakia kila la heri bana, tunakuaminia sana. Unajua wewe unaipeperusha vizuri bendera ya Tanzania, so all the best my brother.
Thank you so much, Millard.
Tunasikilizia sana mavitu, maana tunajua ni makombora mzee baba, unaga kazi ndogo, unaga shughuli ndogo wewe, tunakusubiria.
Mbona kama unanijaza mwana?
Ah, sikujazi, sikutengenezi mwanangu. Wewe mwanangu tunajuana kitambo. Najua unaga shughuli ndogo.
Shughuli ndogo, yes. Lakini nikwambie kitu.
Yeah.
Sina shughuli ndogo, labda ninavyofanya ndo vikubwa. Unajua ukiwa mkubwa unafanya vitu vikubwa.
Sawa sawa.
Huwezi kuwa mdogo ukafanya vitu vikubwa, yani vitakuzidi. Kwa hiyo yani hapa Nachokifanya mimi ni kufanya kazi yangu, na huo ubora wa kazi yangu ndio unaonekana mkubwa. Lakini mimi naona kama ni fresh tu, ni kawaida.
Kawaida yani. Ah, mayai bana. Ah, haya bana.
Tunatakiwa tufanye hivyo, tufanye vizuri siku zote. Mimi unani inspire sana hizi.
Ushaanza kuzingua sasa.
Vitu unavyofanya wewe ni vikubwa na kuchana kweli, sio utani. Vitu unavyofanya wewe ni vikubwa yani. Yaani mpaka nakuwa inspired.
Eh bana. Brother, wewe endelea na Abuja bana. Endelea na Nigeria mwanangu.
Kazi njema, kazi njema.
Shukran sana my brother. AliKiba kwenye exclusive interview Countdown ya Amplify. Mimi naitwa MillardAyo. Asante sana AliKiba kutokea Abuja, Nigeria.